Kuna kuona na kuna kuona. Nilikuwa niko na kufundisha ya kwamba Biblia, neno la Mungu linasema hivi: imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Lakini ile ile imani inakufanya wewe kutoka kwenye huko, inakutia sehemu nyingine, inakunyang'anyia vyenye haukuwake navyo. Haleluya.
Amen.
Inanyang'anya vyenye haukuwake navyo, vinatoka upande mwingine vinakuya kwa mikono yako. Aseme na imani inakuya kwa kusikia, tena kwa kusikia neno la Kristo. Kusikia tena kusikia. Nilikuwa nakwambia jana kama kuko sanse kama tano zili zinabeba maisha ya mwanadamu. Kuna ile ya kuona, kuna ya kusikia, ya kugusa, ya kunusa, na kuna ingine gani? Ya mwisho, essence de goût. Na zile zote Mungu anazitumikisha. Lakini yenye tuko tunatembea nayo hii juma ni sens de vie, kuona. Na nilikwambia jana kama usitake mtu aone vyenye wewe uko unaona. Mungu hapendeke kupatia, Mungu hakose, Mungu hashindwi. Il n'est pas incapable ya kusema nyumba ishuke hapa na naikamata pale pale. Hashindwi na kusema gari likuye liangukie pale na likamate pale pale. Il n'est pas incapable de faire ça. Hapana. Kuko vyenye Mungu anaonaka asitupatie havyo mulimwengu wa mwili, lakini tuvipate katika ulimwengu wa roho. Sababu ya nini? Nilikwambia wewe mpangai na mazarau bako banakuzarau, Mungu akakuangushia nyumba hapa ya nivo 5 na watu banaona unapata nyumba. Mimi nakwambia kuko mwenye anaweza kuwa mnaikalaka naye kukiti pale, kukiti cha uimbaji au kiti cha uombaji au kiti cha utumishi, anaenda ile saa anaenda kukutafutia mavolera mearme usiku banakukata kichwa. Ndio maana Mungu akitaka kutupatia anatupatia kabia tu katika roho. Amen.
Amen.
Anatupatia havyo bengine basione. Wewe mwenyewe njoo uone, kama uko na macho uvione, na vile vyenye unaona leo wengine hawavione. Kesho saa vinadhihirika, njoo kuyetu hapa uambie Mungu ninakushukuru, vile vyenye uliniambiaka leo vinatimilika, njoo hivi ninakuwa navyo sasa, ninaviona na macho waziwazi.
Amen.
Hausikii? Nasema hausikii. Hausikii. Nilikufundisha juzi kusema hivi. Yesu anatoka Betania anaelekea Jerusalem. Yesu anaendea mtini. Na ule mtini anaenda kutaka kupata tunda kwake. Wakati anaenda akakosa kenye alikuwa anahitaji kwa ule mti, hakupata, hakukipata. Na Yesu akatumia maneno akasema, tangu leo ulainiwe na kwa wewe kusitokake tunda tena. Nilikufunza mambo mengi yenye ilifanya Yesu anaacha miti mingine anaendea mtini. Lakini kwenye Yesu alikuwa anatumainia hakupataka kukitu. Nilikwambia mambo mawili. Jambo la kwanza ilikuwa ya kwamba afunze wanafunzi wake juu ya kumzalia matunda. La pili ilikuwa afunze wanafunzi wake juu ya kuona na bado mtu hajaona. Ndio vitu viwili nilikwambia vile. Lakini basi jana tuliingia kwa neno lingine. Ile laana yenye Yesu alilaani, aliwaka laani ule mti. Alisema maneno, lakini kwa macho ya wanafunzi, kwa macho ya mitume, Baliona ule mti ungali unatipuka, ungali na vile vimajani, lakini kumbi neno la Mungu lilisha ilaani zamani. Na ndio mimi nikakwambia hivi hivi, unaingia humu, Mungu alisema umepona. Mungu alisema umejenga.
Amen.
Mungu anasema mpangai unaishi.
Amen.
Mungu alisema unaolewa.
Amen.
Mungu alisema gari unapata.
Amen.
Mungu anasema vipawa vinarudi. Mungu alisema huduma yako inatengenezwa upya.
Amen.
Inawezekana unaweza kujiangalia, unakutana uko vile vile tu nakuwaka, hali yako ingali vile vile. Ile ni kuona limoja, uliona kama ungali vile, lakini mimi nakwambia hivi hivi, utatoka hapa utaenda leo, kunaenda unapona. Amen.
Amen.
Penye balikuona mwele hali, penye balikuona mwele maisha, penye balikuona mwa kila kipindi, penye balikuona vile balikuona, kesho batakushangala.
Amen.
Kesho bale bale penye balisema kama Mungu alikadanganya, bale bale na njo batasema Mungu wake njo Mungu.
Hallelujah. Amen.
Haiko vile ulikuwa unajiona hata wewe mwenyewe. Tulianza hivi, huku unasikia tu vile vinachosha, huku unaona vile hakuna kitu, huku unajisikia so vile mbona vile mimi nakuwaka na njo vile niko, mbona hakuna kitu kikisha badilika. Mimi nakwambia hivi, kikilisha badilika kiko, kikilisha shanje kwa maisha yako kiko. Mungu alishakutunza, alishakuondolea ile dharau, alishatosha ile aibu, alishatosha ile uchafu, ile kaoneo.
Amen. Amen.
Bienye mimi niko na kuona amo ni heshima Yesu amekupachika, ni baraka Yesu amekupachika.
Amen. Amen.
Wewe hapa heshima yenye Yesu amekupachika njoo yenye niko na kuona nayo wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Maisha yako imekwisha kubadilika. Luka 8:22-25. Tusome pale. Tusome neno la Mungu. Luka 8:22-25. Luka sura 8 mstari wa 22 25. Kwa jina la Kristo Yesu tuisome. Ikawa siku zile, mmoja wa zile siku Yesu akaingia chomboni,
Mojawapo alipoenda chomboni, yeye na wanafunzi wake,
yeye na wanafunzi wake.
akawaambia,
Yesu akawaambia,
na tuvuke mpaka ngambo ya ziwa.
tuvuke twende ngambo.
Wakatweka mpaka ngambo ya ziwa.
Pakaenda mpaka ngambo kurive ingine.
Na walipokuwa wakienda,
Walipokuwa wakienda,
alilala usingizi.
Yesu akalala usingizi.
Ikashuka tufani juu ya ziwa.
Ikashuka tufani juu ya ziwa,
Chombo kikaanza kujaa maji.
chombo kikaanza kujaa maji.
Wakawa katika hatari.
Wakawa katika hatari.
Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia.
Wakamwambia wakisema nini? Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunakufa.
Akaamka.
Akaamka. Umwamshe. Haleluya.
Amen.
Yesu amke kwako leo.
Amen.
Amen.
Yesu amkie kwako leo.
Amen.
Amen.
Asikie kilio chako Yesu leo, aamke.
Amen.
Akaukemea upepo
Akakemea upepo
na msukosuko wa maji vikakoma,
na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari.
kukawa shwari.
Amen.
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 Amen. Amen.
Amen.
Nasikia bien. Kila ninapotamka jina la Yesu ninasikia mzuri. Njoo huyu mwenye mimi nawaletee. Mathayo anasema Yesu mfalme. Marko anamsema mtumishi. Luka Tunasema anamsema mwanadamu, lakini Yohana anamsema Mungu. Huyu Yesu ninakuletea njoo uli alipoenda Kapernaumu, Betania, Jeriko, Yerusalema, alifanya mambo makubwa. Na wakati anaenda hakuacha kanisa upweke, aliacha kanisa na wanaume, aliacha kanisa na watumishi wake. Anaacha, anatupatia mamlaka. Haleluya.
Amen.
Anatupatia mamlaka. Anafanya kazi karibu tatu, na zile kazi tatu alifanya ine tutazifanya na shi. Yesu alitembea miji na vijiji kwenda anatangaza habari njema. Yesu kazi ya pili alipewa mamlaka juu ya pepo wachafu, na wakati anaenda akatupatia mamlaka juu ya pepo wachafu. Kasema kwa jina lake tutakemea pepo nazo zitatoka, ziwe za kijamaa, ziwe za baharini, ziwe za majini, ziwe za masanga njia, ziwe za popote popote, tutazipiga kwa jina la Yesu, zitakwenda.
Amen.
Kazi ya tatu, Yesu alisikilia watu huruma. Amen.
Amen.
Yesu aliwasikilia watu huruma. Maisha huku napitia ndio ilifanya Yesu anatuambia tuorganize huu mkutano.